Uchaguzi ambao unatarajiwa wa mwaka 2022 ikiwa utafanyika, tutakuwa tumehujumu katiba kulingana na vile katiba inasema. Kitu ya kwanza ningetaka kusema ni kwamba IEBC ambaye ndio inatakiwa kuandaa uchaguzi na pia referendum, wakati sheria inasema ama section 12, 18 na 19 ya Finance Election Act inasema IEBC inatakiwa kutangaza uchaguzi mwaka mmoja mbele. Kwa hivyo walichukua jukumu na wakatangaza uchaguzi na pia wakatoa ratiba ya pesa ambazo candidates watakuwa wanatumia na pia hata vyama. Ni kwamba baada ya wao kutangaza tarehe 9 August, kwa sababu Kenya Gazette ilitoka tarehe 9 mwezi wa 8. Ukiangalia mwezi wa 9, mwezi huo wa 8 tarehe 9, IEBC macommissioners walikuwa watatu, na hii Kenya Gazette inatakiwa kutolewa na commissioners wakuwa wamekaa chini, wamefanya mahesabu yao kutokana na vile sheria inasema. Kwa hivyo ni kitu kimoja ambacho kimefanya nije kotini ni kwamba IEBC walienda kugazeti ile siku ya uchaguzi tarehe 9 2022 wakiwa hawana kura. Kwa hivyo kisheria hawaruhusiwi na sheria kuwa wakitangaza mwaka mmoja mbele. Na ujue hata wale makomishona ambao wameingia hata saa hii wakitaka kutangaza huo uchaguzi hawawezi, kwa sababu wamepitwa na wakati. Uchaguzi wa 2022 already umepitwa na wakati, kwa sababu sheria inasema unatakiwa kutangazwa, Kenya Gazette inatakiwa kutolewa mwaka mmoja mbele ya uchaguzi. Kwa hivyo deadline ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 8, na already hatukuwa na makomishona, hatukuwa na quorum kulingana na vile kila mtu anajua, High Court na pia Court of Appeal isha declare ya kwamba IEBC imekuwa ikifanya kazi kinyume ya sheria kwa sababu ya kutokuwa na quorum. Jambo lingine ni kwamba uchaguzi wa President Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na Samoei William Ruto, katiba katika Article 142 inasema rais na naibu wake wanaanzia kuhesabiwa siku zao za tamu siku ambayo waliapishwa. Na siku ambayo waliapishwa tarehe 28 Novemba 2017. Kwa hivyo muda wao wa miaka 5, kwa sababu term tunajua ni ya miaka 5, utaisha 27th saa 6 ya usiku 2022. Hiyo ni kumaanisha August itakuwa ishapita. Na Article 136 ya katiba yetu inasema 136 2A inasema uchaguzi wa president hauwezi fanyika siku ingine ila Tuesday ya pili ya mwezi wa 8. Kwa hivyo Tuesday ya pili ya mwezi wa 8 ya 2022 tukifanya uchaguzi na hata kufikiria kufanya uchaguzi itakuwa ni kama kufanya coup ama kupindua serikali ya watu ambao weko legitimate elected na Kenyans. Na tukumbuke Article 146 ndio inapeana kielelezo kile kinaweza fanya uchaguzi ufanywe mbele kabla hawajamaliza term yao ama muhula wao wale ambao wako kwa ofisi. Kitu cha kwanza ni mmoja wao akifa. Kitu ya pili, mmoja wao akiwa impeached. Kitu ya tatu, mmoja wao akiharibika kichwa, amini akionekana hana kichwa kizuri cha kuweza kufanya kazi. Kwa hivyo sijui kwa nini Chebukati hata saa hii ikiangaliliwa kwa kimakini kabisa, Chebukati anatakiwa kushtakiwa na treason, kwa sababu ni vibaya sana kutayarisha uchaguzi wa kuweza wa kupindua, wa kutoa kiongozi.
Kama rais kwa ofisi kama muda wake ule amepewa na katiba haujaisha. Term tunajua traditionally, hata kutoka ile katiba ya zamani tunajua term inakuanga miezi 60, na kutoka hapo tunajua ni miaka 5. Ukitoa mwezi mmoja, ukitoa miezi miwili, ukitoa miezi mitatu, hiyo sio term, sababu itakuwa miaka 4 na kitu. Hiyo ndio imefanya haswa niweze kujileta kotini.